TV, Furaha Kiganjani.
Waliofanikisha ziara hii ya kuja maveteran wa Brazil wakiwemo Ronaldinho na wenzio, lakini pamoja na watu wengine. Lakini hii hapa sasa tunapata fursa sana kwamba kumshukuru sana Rais Mwinyi. Rais Mwinyi baada ya kuimarisha miundombinu ya michezo, kuwa na viwanja bora standard, vimetupelekea sasa kupata ugeni. Na hii sasa ndo target ya CCM kupitia Rais Mwinyi kwamba tuhakikishe sasa tuna utalii wa kimichezo. Tunatumia fursa ya kuwa na viwanja bora kuvutia wachezaji wa kimataifa, lakini hata sasa hivi kupitia timu za taifa za duniani mbalimbali. Leo kama kuna mashindano yanafanyika Nairobi, kama mashindano yanachezwa katika corridor hii ya East African Center, wanaweza kuja kuweka kambi Zanzibar, kwa kuwa Zanzibar sasa hivi ina facility ya viwanja bora vya michezo kuliko nchi yote Afrika Mashariki. Tuna viwanja ukienda Amaan Complex, tuna viwanja ukienda Maisara Complex, tuna Mau, tuna maeneo mengine chungu mzima. Kwa maana hiyo ujio na wataendelea wengi kuja sasa hivi, kwa sababu wakija wale, kwanza nchi yetu inaenda kujitangaza kwenye michezo. Wale wana tunaita influencers, sawa, wana mashabiki zaidi ya milioni ngapi duniani. Kwa maana hiyo tunaenda kuitangaza Zanzibar, na ndio lengo letu na ndio lengo la Rais Mwinyi kuifanya Zanzibar inakuwa na vivutio vingi. Bahati nzuri mimi nimewahi kuwa kamishna wa kamishna ya utalii. Kila siku sisi tulikuwa kwenye utalii tunasema kuna A5. Kuna mambo makuu matano. Kuna good infrastructures, lazima una miundombinu mizuri inayofanya watalii waje. Kuna kitu kinaitwa good service, lazima una huduma nzuri zinamfanya mtalii awe repeaters tourism, awe anakwenda na rudi tena. Lakini ufanye promotion and marketing, lazima ufanye marketing, uuze bidhaa yako, lakini uwe na peace and stability katika nchi, uwe na amani na utulivu, na hivi vyote vipo. Kwa maana hiyo, la kwanza nakwambia good infrastructure, ndio maana tumejenga mabarabara, tumejenga viwanja vya michezo hao. Kwa maana kila mtu atakayetaka kuja Zanzibar anakuja iko very comfortable, kwa maana anapata good facility kumhakikisha ataenjoy. Manake nini? Atakwenda kuenjoy kwenye fukwe. Zanzibar among the three top the best the beach around the world. Zanzibar ni beach ya tatu. Zanzibar ni nchi ya pili duniani yenye vivutio vingi vya utalii, ama Tanzania ukiacha Brazil hiyo. Tanzania ni nchi ya pili yenye vivutio vingi. Kwa maana Tanzania tuna vivutio vya fukwe, tuna vivutio vya historia, tuna vivutio vya mbuga za wanyama, tuna historia ya miji ya kale. Kwa maana hivi ndo vivutio vikubwa duniani. Kwa maana Tanzania inazidi kwenda kukua sasa. Kwa maana hiyo, na ndio maana sasa hivi tunakwenda kwenye kivutio chingine ambacho Rais Mwinyi amekitarget, kivutio cha michezo. Leo tuna viwanja vya tennis, volleyball, basketball umeviona, bichi, na tunaenda kujenga beach soka pale mwingine, uwanja mkubwa kabisa. Lakini pia tuna uvutio wa water sport, michezo ya baharini. Unaona pale kwenda Verde kwa Bakhresa, unaona. Kwa maana hayo ndo malengo mapana ya Rais Mwinyi kuhakikisha Zanzibar inakuwa destination East African Center ya utalii, kwa maana utalii wa aina zote, ukiwemo utalii wa michezo, utalii wa fukwe, utalii wa mbuga, utalii wa kihistoria. Wazanzibari mimi naambia wachangamkie fursa, kwa sababu fursa inayokuja, hawa watu wana watu wengi wanawatizama. Tutumie kutangaza Zanzibar, tutumie kutangaza utamaduni wetu, lakini tutumie kuonesha ile kindness, ukarimu wetu wa Zanzibar. Naamini bado ujio huu Zanzibar itafurika. Sasa hivi target yetu sisi tufikie kwa mwaka watalii zaidi ya milioni 1.5. Tunataka tuwe nusu kwa nusu baina sisi na wageni. Kwa maana hiyo, na hakika pato la nchi linakwenda kuongezeka, na hakika sasa hivi michezo mbalimbali ambayo itakuwa inachezwa italetwa Zanzibar. Kwa hiyo tukipata michezo hiyo, kwa maana sasa tunakwenda kwenye utalii wa kimichezo, na utalii wa kimichezo utakuwa ni portion moja muhimu sana katika kukuza uchumi wetu, lakini katika kuitangaza Zanzibar. Na bahati nzuri watakuja wana michezo wingi, kina Thierry Henry wengi tu watakuja. Kwa maana sasa tunataka kufanya tunaita mobilization na kufanya kampeni maalum kuandaa mechi moja ya veteran Wa kimataifa ije kuchezwa Zanzibar. Mfano unakusanya kina Zidane, kina Ricardo Kaka, kina Cristiano Ronaldo hao, unakusanya kina Ronaldinho, Ronaldo mwenyewe, Dilima, wako wengi tu, kina Arteta hao, kina Xavi, Iniesta, Zidane hao wengi tu. Alafu ngoma inakuja kupigwa Zanzibar. Can you imagine watu watakapofumka kuja kuitembelea Zanzibar? Na hayo ndio malengo yetu ambayo tumewekeza kujenga viwanja 17 vya mchezo, na tunajenga uwanja mkubwa kabisa wa AFCON kule Fumba utakaoweza kuchukua mashabiki 95,000 kwa wakati mmoja.